Yes, baby.
Karibu sana.
Thank you.
Unapaona kwanza?
Ni pazuri alafu pia ni pakubwa. Kuna zero distance.
Wow. Jamani. Wow.
Baby, mbona joto?
Ah, kiyoyozi kipo.
Okay, fanya basi.
Sijali, tunawasha kiyoyozi, sawa? Wow. Sasa mama.
Twende basi tukaoge.
Kaoge? Ah, sasa tangulia wewe.
Hapana bwana, twende wote.
Tangulia wewe.
Okay, sawa.
Sawa?
Taulo lako ile pale la kwangu ile hapa.
Wewe mbona unachagua rangi nzuri au kwa sababu mimi nikijifunga hivi nakuwa mweusi sana?
Hapana baby, nimekuchagulia ile nyeupe kama malaika.
Wow. Sawa basi, kuja mimi.
Egisho. Mji Mwiche.
Mwiche.
Mtukufu Malkia wa kijiji chetu cha Mji Mwiche, nimeleta chakula kwa ajili yake. Nitafanya chochote utakachoniambia nifanye kwa ajili yake. Nitachota maji na kazi yoyote utakayonipa.
Amepigwa sehemu mbaya sana. Amepoteza kumbukumbu zake zote za nyuma. Na sidhani kama atarudisha kumbukumbu zake.
Lakini atapona?
Nenda ndani kambadilishe nguo.
Mimi?
Sasa hivi baby, sitaki kupokea simu na hakuna kupokea simu. Tunalala hapa lodge, ni muda wa kuenjoy baby.
Kweli?
Kweli? Yes.
Hebu nichumu kidogo.
Boda boda inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali.
Swalehe, umekuwa mjinga kiasi gani? Je, umesahau kuwa siri ya utajiri ni kujituma? Kumbuka, mkeo, mwanao, dada yako, wote wanakutegemea wewe. Na njia ya kutimiza malengo yako ilikuwa ni moja tu, kutoa hesabu kwa wakati, kupambana, kujinyima, kukubali kuishi kama mtumwa ili baadaye uishi na familia yako kama mfalme. Aisha.
Aisha, kama kuna kitu najutia kwenye maisha yangu, kukutana na wewe. Na kuanzia leo sitoruhusu kusogelea moyo wangu na wala kuingilia malengo yangu. Swale, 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 zinduka, nafasi bado ipo. Aisha, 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 kwa heri, na wala sitegemei kuwa mjinga tena kwako.
Hello.
Mambo
Poa, mambo?
safi, niambie.
Safi, samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa nakuomba uje nyumbani nikupe jibu lako.
Umesema?
Niambie mama.
Safi.
Uko poa? Mm.
Poa. Alafu kwa nini baby umenyoa ndevu?
Ah, sasa ndevu zinabaki kama stili waya tena za nini?
Hapana, mimi ndo napendaga kuzishika.
Mm. Kweli?
Ndio.
We, basi nitaziacha.
Huwa unaziacha bwana. Mimi sitaki uzinyoe.
Mm.
Kweli, sasa hapa mimi nashika nini sasa jamani?
Ah, tashika kidevu.
Hmm?
Ah, una vidole vizuri. Vidole vya pete kabisa.
Kweli baby.
Yes. Mtoto wewe.
Thank you.
Ah. Ah. Mm. Jamani. La unazonipa wewe.
Nilikuwa nakuomba uje nyumbani nikupe jibu lako.
Dakika moja nakuja hapo.
Haya.
Haya, poa.
Haya mapenzi, kuna muda mina kesha ba napitia viti
Jibu gani anataka kunipa?
kupigwa na mada. Kuna muda na enjoy, ila kuna muda nawaza kuyacha. Usiku silali, haya maisha kwangu yameniacha.
Shemeji za saizi.
Salama shemeji yangu, kwema?
Kwema sijui wewe.
Da, kwema shemeji yangu, vipi?
Ah, ni kwema. Tafadhali na bora hata nimekukuta.
Kwa nini shemeji yangu?
Nilikuwa naomba umtafutie mume wangu pikipiki.
Kanyama pikipiki lini?
Tuna siku kama tuna wiki sasa hivi hana pikipiki, analala tu yupo nyumbani. Hana sehemu yoyote ya kwenda. Na maana tu yupo yupo yani. Nikabidi nikasema ngoja niende kwanza kwa shemeji nikaongee naye. Inawezekana shemeji anajua watu wengi sana.
Ah, shemeji mimi nilikuwa sijui kwamba kweli sio jamaa kanyang'anywa pikipiki, kwa sababu kweli nilikuwa simuoni hapa.
We acha tu shemeji, ninavyokuambia hapa. Yupo ndani kalala.
Da, sasa shemeji yangu, sema ningekuwa najua tangu mapema ningemsaidia.
Naomba shemeji umsaidie mume wangu kwa sababu yani ni kama mgonjwa na hivyo ishazoea kufanya kazi. Yaani hapo alipolala hapo ndani ni mgonjwa kabisa.
Da, sasa shemeji yangu hilo limeisha.
Kumbe haumwi.
Hilo limeisha. Mimi na mabosi wengi sana shemeji yangu. Yaani kwanza hilo shemeji, wewe usiogope. Jamaa kazi kapata. Unaona vijana kama wote hawa wameunganishwa kwa mabosi wanafanya kazi. Umeona?
Baby,
Niambie mama.
kwa umefurahi
Yeah, nimefurahi na nimeenjoy sana.
sana.
Mm.
Nakupenda baby.
Wewe mtoto wewe. Sema ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe natakiwa nifanyie haraka.
Nikupe surprise.
Kweli?
Nikupangie nyumba.
We. Thank you baby.
Kweli? Nataka nikupangie nyumba. Raha kama hizi siwezi kuziacha nje.
Kweli.
Inakuwa tofauti sana. Nataka nikupangie nyumba, alafu na vidole vyako vizuri vinapendeza. Kilingi kikikaa hapa, kipete. Toto mashallah.
Thank you baby.
Hebu nipe simu yangu hapo mara moja.
Huyo utakapofika usiku tu hapa nitakuwa nishapata jibu kamili shemeji yangu kuhusu mume wako. Siwazi sana shemeji yangu.
Nitashukuru sana.
Sasa dada, hapa kwenye mambo matatu uchague moja. Aidha nikupeleke polisi nikashtaki kuwa ulikuwa na njama kutaka kuniibia pikipiki, au nikupeleke sehemu ninayoijua mimi ili nikafidie machungu yangu, ama la, kwa kukuonea huruma nikurudishe nilikokutoa, tuwe tumemalizana. Unataka kushuka, unataka kwenda wapi?
Kaka vipi? Kushuka hutaki nishuke. Simu yangu umechukua. Unataka nini? Unataka roho yangu au?
Shemeji, naona mgeni. Vipi nani wako?
Ni wifi yangu huyu, ni mdogo wake Swalehe.
Oh, dada mambo. Dada.
Wifi. Wifi. Wifi.
Wow. Sasa ngoja nifanye jambo hapa. Nafanya nini? Wa. Hebu angalia kwenye simu yako hapa.
Hey! Baby, una hela nyingi.
Hizo nyingi?
Jamani, hela 200,000.
Oh. Hiyo ni hela ya shopping tu.
Lakini mbona hii hela ni nje ya makubaliano baby?
Wewe sio wa makubaliano. Kwa raha unazonipa, ulizonipa. Hebu weka simu huko. Weka simu huko kwanza. Weka simu huko. Shika hii na hiyo.
Uko wapi wifi yangu?
Samani.
Mambo.
Poa vipi?
Poa.
Uko poa?
Poa mzima.
Mimi mzima. Nishamaliza. Vipi?
Shemeji.
Eh, shemeji yangu.
Nasubiri majibu kutoka kwako.
Sasa shemeji yangu, itakapofika usiku nitakupigia simu shemeji yangu.
Haya sawa shemeji.
Atakuwepo pale?
Utamtafuta bwana shemeji. Hivi vitu vingine ni nje na mimi.
Ah, sasa shemeji. Lakini sasa shemeji, kesho tutegemea simu yangu kuita. Kwa sababu nitaenda kuongea na bosi wangu, kuna pikipiki ambayo ilikuwa inataka itoke. Nadhani nitaongea itoke kwa mapema sana kwa sababu jamaa hana kazi.
Sawa shemeji, mimi nashukuru sana. Nashukuru tena ukinisaidia. Haya shemeji, tunaondoka sisi.
Sasa shemeji yangu.
Haya.
Poa.
Aisha. Unajua simu yako imenishtua sana. Na nikaamua nije mbio mbio kwa ajili ya kuja kusikiliza. Nikakusikia kwamba umesema kwamba unataka unipe majibu yangu. Nilichokuwa naomba hayo majibu ambayo utakayonipa yawe ya ndio, kwa sababu mimi mwenyewe najijua.
Nikipata majibu ya hapana, aisee unaweza ukanikosa wewe, hata familia yangu pia inaweza kanikosa. Kwa hiyo natumaini hayo majibu ya ndio. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza.
Kabla sijakujibu ombi lako, naomba nikuulize maswali mawili. Una mke?
Wifi, naomba utangulie nyumbani kwa sababu nataka nipite hapo kwa Aisha.
Ndiyo.
Kuna mzigo wake nao. Utapomkuta kakako mwambie nakuja sasa hivi.
Sasa kwa safari yako ndo umekomea hapa.
Naishia hapa hapa, nataka nipite kwanza hapo nimpe mzigo wake, alafu nitakuja nyumbani.
Okay. Ah, wifi. Afu nimekumbuka.
Mimi mke sina,
Mtoto je?
mtoto pia sina, na kwa sababu nimeshindwa kuwa na mke, sababu nilikuwa natafuta mwanamke ambao wa ndoto yangu, na nikaona kwamba kuzaazaa nje sio vizuri, na bahati nzuri nimekupata mwanamke ambaye wa ndoto yangu, na imani wewe ndio nitakayezaa nawe.
Kutokana na tokea mwanzo umekuwa mtu wa kunijali, kunipenda. Ombi lako nimekubalia.
Wow, nimesikia unaota. Umesema?
Ombi lako nimekubalia.
Ah, Aisha, mbona kinyonge hivyo rafiki yangu?
Nimekubali. Unakumbuka muda ule nilivyokuwa mnaongea na shemeji yako tulivyoenda pale?
Eh.
Ukaona kama nimeweka yangu ilikuwa mbali mpaka mkanishtua. Kuna kaka moja pale nilimuona. Sijui ni yeye, sijui namfananisha. Nahisi ni yeye, sijamfananisha. Yule ambaye nilikusimulia siku ile kwamba nina ujauzito wake. Basi nitakuwa ndo huyo.
Wifi, unajua binadamu wanafanana sana eh?
Abe.
Usifikirie hayo mambo. Unachotakiwa kufikiria sasa hivi, fikiria hiyo mimba. Binadamu tunafanana. Umemfananisha tu saa nyingine wewe mkaka.
Sasa hivi kaka akijua itakuwaje?
Wifi, hapa tunachotaka tukifikirie kakako akija kujua kama wewe ni mjamzito, sijui itakuwaje.
Ndio nachanganyikiwa kabisa, maana unazidi kuchanganyikiwa hivi.
Aisha, siku nilikuwa naisubiria kwa hamu sana, na katika maombi yangu yote nilikuwa naomba, naona hii Mwenyezi Mungu amenijibu kwa haraka sana, na kuahidi Aisha, haitotokea siku moja ukajutia mapenzi yako, ukajutia kunikabidhi moyo wako Aisha. Naamini nitakuwa mume bora kwako, utakuwa mke bora kwangu, kwa sababu hapa nilipo naona moyo wangu umefarijika, najihisi amani kwenye moyo wangu, na nahisi wewe mwanamke bora katika maisha yangu. Aisha, nitakutunza kadri ya uwezo wangu, nitajituma kutafuta hela kwa ajili ya kukutunza Aisha, ili usije ukajutia, usije ukafikiria kwa nini nimezaa kwa Swalehe. Naamini Mungu kwa kila mtu, na leo hii Mwenyezi Mungu amenijibu maombi yangu na kuhakikishia Nitakupenda daima. Wewe ndo mwanamke bora katika maisha yangu. Kitu ambacho nilichokuwa nakitarajia kwenye moyo wangu au kwenye maisha yangu leo hii kimewadia. Nakupenda sana Aishi.
Nakupenda pia. Sasa ngoja mimi niende nikaangalie na hayo maharage yenyewe. Ila usichelewe maana wewe nakujua. Ukienda huko kwa ushoga wako huyo utapiga umbea.
Nawahi tu.
Sipiki. Naenda kuangalia maharage yako na kuwekea hapa. Mimi sina mudi ya kupika leo. Sina mudi ya kupika. Toka ile tukio litokee. Mimi siko sawa. Kwa hiyo sitaki kama nitaenda kupika.
Haya, tangulia tangulia nyumbani hapo.
Sipiki.
Ile ya mwanzo umelala kama ya kunipa majibu. Sasa hivi natakiwa ulale kifuani kwangu kama ni mke. Kwa hiyo karibu kwenye kifua changu. Wow. Ah, halwa. Mwana za ulikuwa ni weye. Siku zose akali nikubama na kuhangaikia. Lakini nirudi nikupata. Oh, nosahau gose gakalini tabika. Yumwanayo zayani naye. Kwa giza fito vasong'oke. Oh, gwe mwana uze. Uze kuno. Uze kuno tudawale mwana. Ah,